Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usitake kupendwa na kila mtu. Usitake kupendwa na kila mtu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu, na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usitake kupendwa na kila mtu. Wewe kama mtu uliyeokoka, mpende kila mtu, mpende kila mtu, mpende kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu. Narudia tena, wewe kama mtu uliyeokoka, tumeamriwa kumpenda kila mtu. Mpende kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu. Katika maisha haijalishi uko vizuri namna gani, huwezi kupendwa na kila mtu. Huwezi kupendwa na kila mtu. Hauwezi kupendwa na kila mtu. Haijalishi wewe ni mzuri namna gani, huwezi kupendwa na kila mtu. Lakini pia huwezi kumfurahisha kila mtu kwenye maisha yako. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Watu wengine ni asi, ni hulka yao. Haijalishi wewe ni mzuri namna gani, wataona dosari tu, wataona kosa tu. Kwa chini ya jua ni vigumu sana kumfurahisha, ni vigumu sana kumfurahisha kila mtu, ni vigumu sana kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo usikose amani kwa sababu kuna mtu au watu ambao hawakupendi. Angalia mambo yako, songa mbele. Angalia mambo yako, songa mbele. Kwenye maisha hakuna namna ambavyo unaweza kupendwa na kila mtu. Kwenye maisha hakuna namna ambavyo unaweza kumfurahisha kila mtu. Haiwezekani. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Tunaposoma kwenye Zaburi 69 mstari wa 4, Zaburi 69, Zaburi 69 mstari wa 4 anasema kwamba wanaonichukia bure ni wengi, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Zaburi 69 mstari wa 4, wanaonichukia bure ni wengi. Na anaposema kwamba wananichukia bure, maanake wanamchukia bila sababu. Anasema ni wengi, ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Kwa katika maisha watu ambao wanakuchukia bila sababu ni wengi kuliko wale wanaokupenda. Ni wengi kuliko wale wanaokupenda. Ni wengi kuliko wale wanaokupenda. Kwa Zaburi 69 mstari anasema kwamba wanaonichukia bure, maanake wanamchukia bila sababu. Hawana sababu yote ya msingi ya kumchukia. Wanamchukia bila sababu. Na anasema kwamba ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Ni wengi kuliko nywele za kichwa changu wanaonichukia bure. Kwa kuna watu ambao kwenye maisha watakuchukia bila sababu. Na hata ukiulizwa kwa nini unamchukia huyo, hawatakuwa na sababu. Na ndio maana nasema kwenye maisha haijalishi wewe ni mzuri namna gani, huwezi kupendwa na kila mtu na wala huwezi kumfurahisha kila mtu. Kuna watu ambao ni huruka yao, hata kama ukifanya kitu vizuri namna gani, bado wenyewe wataona kosa, bado watakuchallenge, bado watakukosoa, bado watakukatisha tamaa. Watu kama hao watambua kwamba wapo, wapo. Sio kwamba wanakukosoa kwa sababu hujafanya vizuri, ni huruka tu ya wanadamu walio wengi, walio wengi. Hata wale unaowatendea mema bado wanaweza kukuchukia bila sababu. Pamoja na kuwa unawatendea mema, bado wanaweza kukuchukia bila sababu. Wanaweza kuchukia bila sababu. Tunaposoma kwenye Mithali 8:17, maandiko yanasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao. Nawapenda wale wanipendao. Sasa simaanishi, kumbuka kwamba nimetangulia kusema kwamba mtu aliyeokoka mpende kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu. Usitake kupendwa na kila mtu. Yesu alisema kwamba tunahitaji kuwapenda hata wale wanaotuudhi, na hata wakati mwingine tunahitaji kuwaombea. Tunahitaji kuwaombea. Na akaendelea kusema kwamba tunavyopenda wale ambao tunaendana nao, tunafanya kitu gani cha ziada? Maanake hata watu wasiomjua Mungu wanafanya hivyo. Kwa unapookoka lazima uende extra mile, uende hatua mbele zaidi, kuwapenda hata wale ambao wanakuudhi, kuwapenda hata wale ambao hawana sifa za kupendwa.
Yesu akasema tukifanya hivyo ndivyo tutaonyesha kitu cha ziada. Lakini kama tukiwapenda wanaotupenda, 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 wanaotupenda tu, wanaotupenda tu, basi kwa sababu hakuna tofauti, kwa sababu na watu wengine wanafanya hivi hivyo hivyo. Tunaposoma pia kwenye Zaburi 35:19, Zaburi 35:19 anasema walio adui zangu wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e, wasining'ong'e. Zaburi 35:19 anasema walio adui zangu wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Kwa kuna watu ambao watakuchukia bila sababu, watakuchukia bila sababu. Sasa watu kama hao isiwe sababu ya wewe kutokuwa na amani, isiwe sababu ya wewe kukosa usingizi. Songa mbele, maadamu una uhakika kwamba hicho unachokifanya ni sahihi, wewe songa mbele. Unarudia tena, kuna watu ambao haijalishi wewe umefanya vizuri namna gani, bado watakosoa tu. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, bado watakukosoa tu, bado watakukosoa tu. Na lengo lao ni kukatisha tamaa, lengo lao ni kukatisha tamaa. Kuna watu wengine unahitaji uwe na misuli, uwe na uwezo wa kupuuzia, kuwapuuzia, kuwapuuzia, haijalishi wamesema nini. Kuna watu lazima uwapuuzie, lazima uwapuuzie. Kuna mambo mengine unayoambiwa yapuuzie, maadamu umepewa akili na umepima kwamba hili ni sahihi, lakini bado wanataka kutupia maneno ya kukatisha tamaa. Kuna watu wengine ni charity kuwapuuzia. Songa mbele, ziba masikio yako, ziba masikio yako, ziba masikio yako, kwa sababu hata kama ukifanya vizuri namna gani, kuna watu wengine ambao wanaonaga tu mapungufu. Hata ukifanya vizuri katika eneo fulani, bado kuna watu wataona mapungufu, bado kuna watu wengine hawatapenda. Usikubali kukosa amani au kukatishwa tamaa na watu ambao hata ufanye vizuri namna gani hawezi kukutia moyo. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kukosa amani. Mpende kila mtu, mpende kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu. Usitake kupendwa na kila mtu. Kumbuka pia kumpenda sio lazima, kumpenda mtu sio lazima awe jirani na wewe. Nazungumzia habari ya kumpenda mtu sio lazima awe jirani na wewe. Unaweza kumpenda mtu lakini sio kwamba ni uko jirani naye, lakini umchukii, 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 umchukii. Kwa unapozungumzia habari ya kumpenda kila mtu sio lazima uwe jirani naye. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba usitake kupendwa na kila mtu, usitake kupendwa na kila mtu. Mpende kila mtu, lakini usitake kupendwa na kila mtu. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie kuwapuuzia baadhi ya watu ambao wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa, wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe hufiki kule ambako unatamani kufika. Mungu akupe neema ya kuwapuuzia watu wa namna hiyo, na Mungu akuunganishe na watu sahihi watakao kutia moyo, watakao kutia moyo, watakao kuchochea zaidi ili uweze kupiga hatua zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.